Habari matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media, na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Uhasama ulianza baada ya Harmonize kutangaza na kuweka dau la kwamba kama akitokea bondia yoyote wa hapa Bongo mcheza masumbwi, yani michezo ya ngumi, akimpiga katika ulingo, yani kama wakiingia kwenye mechi na Harmonize akipigwa, basi Harmonize atatoa milioni 200 cash kwa huyu bondia ambaye atakayempiga. Hapo ndo source ya nini ya sakata lote limeanzia hapo, na walijitokeza mabondia kadhaa wakimuataki Harmonize, akiwemo Karim Mandonga. Mandonga mtu kazi amesema kwamba yeye hataki hela kutoka kwa Harmonize, anataka amchape tu ampige, alafu then hizo hela akae nazo mwenyewe, na akamwita mvaa shanga si makonde nini na nini. Sasa bwana, na pia bwana nani huyu Mwakinyo, Hassan Mwakinyo naye amejitokeza kusema kwamba ameitaka hiyo mechi ili ampige, hamuonyeshe kwamba yeye si kitu, abaki tu huko kwenye kuimba mziki. Sasa bwana Mwakinyo na Harmonize wamekuwa wakitupiana matusi ya rejareja kwamba wewe mchumba namna gani, vipi, sijui mtoto wa kike kwanza wewe shoga, sijui, yani maneno kibao ya kejeli na dharau even. Sasa hapa jana kama sio jana, yes juzi hivi jioni jioni mida fulani hivi kuanzia saa 1, wakati Harmonize anaingia gym ya hapo kati, unfortunately akakutana na Mwakinyo humo humo ndani ya hiyo gym, ambapo Mwakinyo akiwa na trainer wake wakifanya mazoezi kadhaa na Harmonize akiwa na mabodyguard wake, na yeye akiingia kwa ajili ya kupasha misuli. Baada ya kukutana, bwana, mtanange ukaendelea tena. Sasa sio tena vile vita vya maneno vilivyokuwa vinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa kuchati na kutumiana message, no. Sasa wakawa wanatupiana matusi live kabisa. Nini kilichojiri? Kilichojiri ni na Harmonize akaandika katika ukurasa wake wapo, na yeye anadai kwamba anataka raundi mbili tu, anataka apigane raundi mbili tu na Hassan Mwakinyo katika ulingo na sio kukujibishana jibishana maneno kama watoto wa kike, hapana. Kwa hiyo anataka raundi mbili tu. Ni lini hizo raundi mbili zitatangazwa? Ni lini huo mtanange na mpambano utatangazwa? Basi kuwa na mimi karibu, yes of course, ili nikupashe habari, nikupashe ma exclusive kedekede yanayoendelea. Naam, bwana, hapa lazima mtu apigwe, lazima mtu apigwe, lazima mtu akali, lazima mtu apigwe. Nani atapigwa kati ya Harmonize au Mwakinyo? Lakini kumbuka pia bwana Karim Mandonga pia amerequest mpambano na Harmonize. Sasa je, nani atakayepigana na Harmonize na nani atakayepigwa? Bwana, hii ni exclusive ya M News na mimi ni Lee. Ndio, kwa hiyo kwa mantikio Harmonize ameomba wacheze raundi sita, yani wapigane raundi sita kati yake na Mwakinyo, lakini ameahidi kwamba atampiga raundi mbili tu. Sasa bwana, pambano limeshaandaliwa tayari. Pambano limeshaandaliwa tayari na promota wa ngumi. Sasa najifikiria ni kuletee pambano hili live kabisa ili na wewe ulione hapa. La msingi ni kuwa karibu na mimi. Yes of course una link na mimi hapa ili pambano likishafikia siku na tarehe, basi mubashara kabisa unaliona na tutajua nani atakayepigwa.